Alivyotoka Mzumbe University alisoma hapa Chuo Kikuu Dar es Salaam. Kwenye hostel pale watu waliosoma 2001, ano 2011, 12, 13 ndo kamaliza pale 2013. Hostel za pale wanachuoga wanakaa sita au wanane, kila mmoja anakuwa na ufunguo wake. Huyu jamaa kama nilivyosema aliiba simu na watu wote wamesema, wote vyombo vya nani, watangazaji wamesema ni kweli alifukuzwa na Ruge, ila wamejiuliza Clouds, wamejiuliza hivi, Dudubaya amejuaje issue?
Anajuaje? Wakati huo familia ya Clouds ni adui yetu.
Yeye akanyagagi hapa kaijuaje? Ndo wanajiuliza hayo maswali mpaka wale wafanyakazi waliokuwa Clouds wako wasafi huko akina wengi. Nimeongea nao kwa simu, umejuaje issue? Nikamwambia hii ni Mambas 24, haikwepeki. Sasa hii ya chuo kikuu sasa Dar es Salaam, wakati anakaa na wenzake kwenye hostel hiyo, wanakaa sita, si wana vitu vya kusomea laptop na nini. Wanapoingia darasani wameacha vitu hostel, yeye kule darasani anajifanya anaenda kukojoa, anazunguka, anakuja faster hostel, anaiba,
Anaiba.
alafu anarudi haraka. Wakirudi wanakuta nani kaiba? Hii utakuwa mtu ana ufunguo sijui nani nani, wenzake wanashindwa kudoubt. Kwa hiyo taarifa nilizonazo pale chuo kikuu ni mtu ambaye anapenda maisha mazuri toka utotoni, na toka Mzumbe University alikuwa ni mtu ambaye anawaambia wanachuo yeye anatoka familia ya kitajiri, kwa hiyo ni lazima aibe, avae, anunue nguo, aonekane kweli mtoto wa kitajiri, wakati sio mtoto wa
Kitajiri.
Dar es Salaam University. Wanachuo wote ndio tabia yake ilikuwa. Kwa hiyo lazima aibe laptop au simu ya mwenzake akauze, ale vizuri, ili anapowadanganya mimi mtoto wa kitajiri waamini.
Mwisho wa siku.
Sasa kilichotokea, ilifika muda wa field, yeye na mwenzake wakaenda field Mbeya, wakachukua geto. Ni mvulana, nilivyouliza ni mvulana, mwenzake akachukua geto wakafanya field, aliiba laptop ya mwenzake. Hivyo hivyo wameenda field, kumbe kazunguka, kaja karudi, anajifanya tulikuwa wote, kumbe anazunguka. Sasa kurudi hapa Dar es Salaam ndio kubanwa, ikaonekana aliiba yeye laptop ya mwenzake wapi? Mbeya. Ndio bango la sura yake na jina lake yale mabango alibandikwa chuo kizima pale chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa university. So unanielewa kwamba huyu ni mwizi jizi, chuo kizima yakabandikwa hivi.
Kijizi.
Wanachuo 2012 mpaka 13, utaona comment kwenye Carrymastory TV hapa, watasema ni kweli alibandikwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mabango chuo kizima, huyu mwizi. Sasa alikuwa anaiba. Sasa kwenye field kule Mbeya ndio ikathibitika kweli aliiba. Kwa hiyo walivyorudi nyuma akakuta na zile laptop hapa alikuwa ni yeye. Kwa hiyo ili jizi
Ana mkono.
ni mwizi, na ndio maana anapenda. Unaonaga akiona hata watoto wa Kiarabu linapiga magoti yani ili jamaa linapenda fake, ndio maana linapigwa miti, sababu lina force maisha mazuri wakati una. Kwa hizi force king za maisha mazuri toka shule ya msingi, sekondari mpaka chuo,
Zinazokuingiza kwenye mata
kwenye tamaa, atakale vizuri, simu kali, gari zuri, avae vizuri, tafuta kiume, kaza kaza. Haya maisha sasa hivi anko, haya maisha sasa hivi vijana nawaambia, ukitaka kukaza kaza, ukitaka kukaza kaza, ukitaka kukazwa wakazaji wapo, kakazwe mbele kama Chichimani Mwijaku. Ya unajua ya Othman, barabara ya 4 Tanga, Mwarabu huyu.
kwa Othman.
Kwa hiyo mimi sije kumsingizia mtu uongo na malegend yote, watangazaji, ma DJ, nilichokizungumza cha wizi wa simu cha yeye na mwanaume huyo Othman, barabara ya 4, hata Tanga ma comment kibao watu wanajua, na ana Mwarabu huyo tu mmoja. Unajua Chichimani alina mwanaume mmoja, ni sawa sawa na mdangaji. Mdangaji ushawahi kusikia na mwanaume mmoja? Ana wanaume wengi kwa sababu ni mdangaji. Changudoa ana wanaume wengi kwa sababu ni mdangaji.
Kwa hiyo na haya mashoga yana matajiri wengi. Na ndio maana unaona kama hapo anamwambia Chugula tumia kondo, maana yake shana, unajua kondo haifanyi kazi eneo hilo. Unajua hicho kitu?
Haifanyi kazi eneo hilo.
Eneo hilo kondo haifanyi kazi. Kondo inafanya kazi mbele. Nyuma kondo haifanyi kazi. Inapasuka. Shanaelewa. Sasa anamlazimisha Chief Goodlive atumie kondo. Na pale inavyoongea linaongea, unaona kabisa linaongea kishoga shoga kabisa, sijui mademu, sijui hivi na hivi, unajua zile. Kwa hiyo huyu ana shimo pana. Shana, ana shimo pana kama bomba linalotoka mto Ruvu la Dawasa. Shanaelewa, bomba pana. Chichi man. Ndio maana kila baada ya dakika 10 huwa anajamba kama mbuzi brrr, brrr. Chichi man, bombo klati hypocrite chichi man. Na mashavu mabaya kama nguruwe pori. Kwa hiyo ya alitaka yeye mwenyewe.
Alijichanganya kwenye moto wa mamba.
Unajua mimi kama hivyo Mambas 24 tumetulia, tunafanya harakati zetu. Wewe ukitaka uumie, wewe tuchokoze. Urusi wage imetulia eneo lake, lakini nchi za Ulaya, Marekani ndio wachokozi. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo sisi hatumfuati mtu, hatumchokozi mtu. Lakini ukimesa utajuta.
Hujawahi kumsingizia mtu. Wewe unapata vipi hii mikeka ya stori za watu?
Unajua mimi kwenye maisha Mwenyezi Mungu alimtuma Roho Mtakatifu akamwambia hivi, mwambie Godfrey Tumaini William ana maadui wengi sana. Kwa mfano kama sasa hivi mimi maadui, wewe Isco unajua, wamiliki wa vyombo vya habari vikubwa, matamasha makubwa, haya mashoga. Unajua mimi nina maadui na mashoga na wale wanaowafanya. Kwa sababu shoga likiwa ndani naanza kumshtakia, unajua mme wangu huyu huyu.
Dudu Baya sasa. Tutadili naye. Huyu tutadili naye. Hatari. Kwa vita inaongezeka.
Yaani nina vita na wao, nina vita na mabwana zao.
Mazao.
Yaelewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Roho Mtakatifu, mwambie Godfrey Tumaini asiwe na wasiwasi, asimamie haki na ukweli. Hata wakiwa milioni 1 hawatamweza kwa lolote, na siku akiongea chochote kitawika dunia nzima, sababu mimi ndio Mwenyezi Mungu na mimi ndio napinga ushoga, na mimi ndio napinga ushoga kwa sababu ndio maana niliangamiza Sodoma na Gomora, na yeye anapinga ushoga. Unajua mimi ninavyopinga ushoga hapa, unajua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazuia ndoa?
Jinsi ya Mungu.
Yes, ndoa za jinsia moja nchi hii ni marufuku. Hiyo yani mimi ninavyozungumza hapa, unajua watu wengi hawajui katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanajua tu anayetakiwa kuilinda ni Mheshimiwa Rais au makamu wa Rais. Yaani viongozi wao nitailinda na kuitetea na kuipigania katiba. Wao wanajua anayetakiwa kuilinda kuitetea ni viongozi.
Viongozi.
Wewe Isco hapo, kila ile katiba ni yetu, na ndio maana haitungwi bila maoni ya wananchi. Kwa hiyo popote ulipo, kinachoendelea kwenye taifa hili kinyume na katiba, you have to speak out. Unatakiwa ongee, upinge kwamba hapa sio katiba inasema hivi. Na mataifa yote yanaishi hivyo. Taifa lolote linaongozwa na katiba. Na katiba mnaweza ukawa baba na mama na watoto mkawa na katiba yenu, kwamba mtoto atakiwa afanye hiki na hiki na hiki. Ukiingia kwenye madawa kulevya utafukuzwa nyumbani, ukiingia kwenye ushoga utafukuzwa nyumbani, utatengwa na ukoo. Yani katiba. Na ndio maana katika kundi la muziki hapa Tanzania lenye katiba ni weusi. Unajua weusi wana katiba? Memba wa weusi kila tu madawa kulevya anatengwa.
Anatengwa.
Memba weusi wanataka labda kila mwezi urekodi nyimbo 3, usiporekodi benchi. Hiyo inazungumza nini? Katiba. Kwa katiba ushanaelewa, watu waelewe. Kwa mimi ninapopinga ushoga na itetea, kuipigania na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile taifa ni takatifu la Mwenyezi Mungu, alikabidhiwa Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume. Kwa hiyo wazee wangu Julius na Mzee Karume walipinga ushoga mpaka Mwenyezi Mungu anaochukua. Na mimi mjukuu wao ninavyopinga ushoga, mizimu yao inanilinda. So niko protected na Mwenyezi Mungu anayepinga ushoga na Nyerere na Mzee Karume. So niko salama. Shanaelewa vizuri.
Hatari sana.
Shanaelewa vizuri?
Chichi boy
Bombo clat hypocrite chichi man.
alienda Maka, pengine alitubu.
Siwezi kujua. Shane akwenda sio Maka ile. Unajua wanakosea. Maka watu wanaenda hija Maka. Yeye alienda ni sehemu, unajua kuna vitu, hebu unaenda ukafanya research, Waislamu wanajua. Ile inaitoga nini ile anaendaga Mwijaku.
Kaba.
Yeah, hapo umenikosha. Hapo uko vizuri anko.
Alienda kwenye Kaba
Kaba sio kule Maka. Maka kule wanaenda Waislamu ambao
takatifu.
yani ukienda Maka una tone la dhambi haurudi. Kule sio pa kuchezea. Yule anaendaga huko wapi? Kaba.
Unaona mpaka Haji Manara alisema kweli Kaba unaenda unasema hala.
Hey, unaona linavyoendaga kule linazunguka zunguka. Yaani linaenda linaleta uchawa kwa sababu ni Kaba. Hawezi kwenda anacheza cheza kule Maka kule. Malaika wanakutandika dakika mbili.
Hurudi.
Hurudi.
Unarudi maiti.
Sasa ndio maana ni wachache wanaoendaga Maka. Tena unatakiwa yani umejitakasa. Huna doa. Ndio unaenda Maka. Na ndio maana wanaendaga watu wazima au watoto vijana ambao kweli wako kwenye mazingira ya kidini wale. Lakini most of them wanaendaga watu wazima. Na wengi watu wazima wanaendaga huwa wanasafishwa na matajiri, wanasafirishwa na matajiri. Yaani wanafadhiliwa kwamba anapofika hata kule anawaombea
Inakuwa sehemu ya sadaka za.
ya sadaka zao. Wengi wana mashehe shanele, wale wasafi wale hawana uwezo wa kwenda kule, lakini matajiri ndio wanafanya nini? Wanasafirisha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.